Malolo Kilosa.
Malolo Kilosa.
Ndio.
Aha, ndio.
Nami nilikuwa na HIV positive kwa muda mrefu, nilipima na nikawa navyo kwa miaka 26.
Kwa miaka mingapi? Miaka 26.
Ndio, na nilipata nikiwa na miaka tu 20.
Ukiwa una miaka 20.
Ndio, na hivi sasa na miaka 46.
Sasa hivi una miaka 46.
Ndio.
Aha, tuambie ilikuwaje?
Nikaja mwezi wa 9 tarehe 2, siku ya mzaliwa wa kwanza. Na nikaeleza tu matatizo niliyo nayo. Nikaondoka hapa, nikaenda kufanya kama vile ulivyoniagiza na familia yangu. Lakini baadaye nikaenda kupima, wote tukawa negative.
Wangapi ambao mlikuwa negative?
Wanne.
Wanne. Ulinionyesha certificate mchana.
Nilikuonyesha certificate ya kwangu.
Iko wapi ile ya ulionionyesha mchana, ile ya umeenda kupima na umeambiwa ni negative? Yeye na watoto wake wote. Inaitwa Msomi Maabara. Simu nizo hapo, tini namba 16 68 64 337, investigation form. Anaitwa Bwana Olias, eh? Kwa hiyo umepima tarehe 6 mwezi wa 10.
Orias. Wa 10.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edita Basili. Nilipata mtoto wangu, kuna mtoto wangu anakaa huku Morogoro ambaye alikuwa anakuja kwenye haya maombi. Sasa alipewa chumvi na mtumishi, ile chumvi akanipatia mimi, ni mtu kutoka mkoani Moshi vijijini. Kwa hiyo ile chumvi alinipatia, nilikuwa na kesi ambayo imesumbua miaka 7. Kila tukienda kwenye kesi wanaiahirisha, kila tukienda wanaiahirisha. Baada ya hapo, baada ya mtoto wangu kunipatia ile chumvi nikanywa, siku hiyo nikaenda kwenye kesi, nikaambiwa kesi imekwisha. Namshukuru Mungu kwa hilo. Asante. Namshukuru mtumishi pia kwa kumpatia mtoto wangu hiyo chumvi, nikaweza kuitumia kwa nia na nikapata kushinda kesi.
Chumvi ilitumwa Moshi.
Aliituma Moshi, nikaitumia nikiwa Moshi.
Oh.
Kwa hiyo jana nikaja huku kwa ajili ya ndio nikashinda kesi ya miaka 7.
Na ukashinda kesi ya miaka 7. Glory to God.
Na ilikuwa haijawahi kusikilizwa hata siku moja.
Na haijawahi kusikilizwa hata siku moja.